Gerard Mkude anamtafuta ni Jezi Moloko Ducapel, lazimisha kupigana na Jezi Moloko ndani ya nafasi nzuri kabisa, Marcus Mpia Nzengeli. Wandewa wameanza kazi yao, wananchi wakiwa wamechomekea, wanafurahishwa na Max Mpia Nzengeli ndani ya Max Day. Azam Complex ni ya kijani na njano, anaona kama ilichomoka hivyo, anachomekea mwenyewe mkongomani huyu, nyota huyu ambaye anakandamiza kitu kizuri kabisa ndani ya kamba. Jonas Mkude Nungunungu akapita kwa kasi kabisa, Jezi Moloko. Max Mpia Nzengeli akamtazama golikipa akamwambia, yani hapo bado hujasema mpaka useme, yani hapo bado. Max Mpia Nzengeli weka kichwa kizuri kabisa, amechomekea akiwa ni waziri wa kazi maalum, nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anayo Max Nzengeli, waziri kazi maalum. Stephane Aziz Ki, Stefan anaiomba tena, Stephane Aziz Ki, Stefan weka ndani ya Hafiz Konkoni, ni Konki Master, ni Konkon Hafiz, striker ambao Miguel Gamondi anasema alianza kumlinda atafute fitness yake, akifunga bao striker wao waliyemtegemea afanye vizuri ameanza kufanya vizuri. Max Day inanogeshwa tena na Hafiz Konkoni. Nani hataki kufurahi? Hapa hakuna papatu papatu kaka, hapa hakuna papatu papatu dada, ni boli tu ya kitabuni napigwa. Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki alifanya kila kinachowezekana, mpira ukamkuta Konki Master Hafiz Konkoni, striker la boli, striker la wananchi, striker ya kijani na njano, akakandamiza mpira umekwenda kambani. Magician Stephane Aziz Ki na mguu wake ule wa kushoto, mguu wa kuchimba dhahabu, anakwenda kusujudu pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya makubwa katika siku ya Max, na anainogesha Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza mtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu, oh wow, Pacome bado, Pacome Zizu, Zuzua, mama we! Ipo dawa moja maarufu kweli kweli, inatibu magonjwa yote, malaria, UTI, tena sugu, homa, inaitwa Azuma wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Ali Profesa Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza pasi ya upendo, upendo wa agape, upendo wa kwenda peponi, inamkuta Zizu wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Profesa Boli Azuma anatibu UTI, anatibu rasharasha kichwani, anatibu rasharasha usoni. Zizu, watu wamelala chini, watu wanalia, watu wanatambaa, inamkuta Zizu the master professor, Eli Professor akaikosea, akasaisha. The best man knows to correct mistakes. Oh wow, hii ni bleach kweli, hii ni bleach kweli, na inajua boli. Amewatesa kweli kweli. Asas anakwenda juu, anafurahia Max Day, mtoto mashallah. Oh my God, wananchi wanapata raha kama enzi zangu nacheza boli. Kibabage amepepea kama kibendera tu, anaweka cross. Oh, wow! Clement Mzize, mwite Drogba wa Bongo. Huu ni star kweli kweli, anafunga bao bwana, nikumbusha mbali kabisa enzi za Didier Drogba wa moto akiwa Chelsea ya England. Aggregate 6-0, live score 4-0. Pasi ndefu inamkuta Clement Nixon Kibabage, inamkuta Drogba Bongo Clement Francis Mzize Anaweka kamba inayokwenda kambani, golikipa Ali Manusra avunje nyonga, anaweza katapika nyongo golikipa, amebingilika Bayoyo. Wananchi wamechomekewa, wanafurahi kabisa. Bao la kikatili, bendera ya Yanga inapepea. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty na anamfuata goalkeeper. Hiyo hapo Tito, kwa mujibu wa referee Amalila Monje katika nafasi ile. Tito, bao la kufutia machozi kwa Zalan. Oh, bao la kufutia machozi ili kwa Asas Football Club katika nafasi ile. Tito, bao la kufutia machozi kwa Zalan. Oh, bao la kufutia machozi ili kwa Asas Football Club. Tito ni raia wa Sudani Kusini, angalau anafunga bao moja. Ilianzia hapa, referee Amalila Monje akasema umecheza foul. Amempa mateso goalkeeper bora kabisa Diarra, aliona lakini ilikuwa mbali. Bao ni moja. Nini kinatokea uwanjani? Cheza foul Ramazan Abdi. Oh! Ni kilio kwa kweli, ni mateso kweli. Maxi Mpia Nzengeli hapana shaka. Max Mpia Nzengeli, obviously he scores second goal in this game. Max Day is very wow. Birthday boy, happy birthday sure boy. Clement Mzize alikimbia akamwekea tena Max Mpia Nzengeli, what a move. Move kali kweli kweli, hata wapinzani wameipenda, si ndio jamani? Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo? Hazionekanaki mara nyingi hizo. Max Mpia Nzengeli, bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la sita. President anasema 5+1, amechomekea rais wa Yanga Privadinho anafurahi nyuma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.